Lakini ninachowaomba wenzangu wa mkoani, tupambaneni kwa hoja ili CCM ibakie madarakani. Tena mimi natoa challenge, jimbo lolote ambalo litawapa kura 10% ACT, hao watu lazima tuwasulubu, wametuangusha. Lazima kila jimbo la wilaya mkoani hawa jamaa wasifike 8% ya kura. Hawana uwezo, wasiwahangaishe. CCM oye! Sasa hivi wanapita huko wanasema manake kura ya mapema tuipinge. Tupinge nini? Nyie mko barazani watu wanne, licha kuwa mko wachache, kwanza mngepeleka hoja. Mimi nakumbuka nilikuwa mwakilishi, niliandika hoja ya umeme peke yangu na CCM walikubali hawa. Hoja inakubalika, sio maneno na vigengeni. Kwa hiyo mmeshindwa hoja, subirini tuwatandike, ndio ilibakia. CCM oye! Kama mna hoja mngepeleka barazani. Kakaangu Zuberi hapa hoja angeiangalia, na wawakilishi wa CCM walivyoungwana wengesikiliza hoja. Mnashindwaje? Mnashindwaje? Wewe unasema maana yake serikali haramu. Sasa haramu ipi? We nani? We serikali au balozi? Kwa hiyo ndugu zangu, nalowaomba chonde chonde, yoyote anayewaambia kwamba mjipange kuzuia kura mapema anakusudia kuwapigisha vigongo. Msifanye jambo hilo. Mimi mwenzenu niliwasikiliza hawa, nilikaa ndani miezi minne, wabunge wa Chadema wakanichangia fedha ili wanangu nyumbani wapate kula. Mimi niko rumande, wanangu wale milioni 1.5. Narudi jela, mke wangu anaambia hakuna shilingi iliyoletwa. Tafsiri yake nini? Mimi nife na wanangu wafe. Hawa sio waungwana, wasiwahadae. CCM oye! Na haya maneno yangu msiposikiliza maneno yangu haya, iko siku mtanikumbuka. Yoyote anayekwambieni kwamba tuzuie kura mapema kwa fujo bila ya hoja, huyo anakusudia kuwapigisha bila ya sababu. Chonde chonde chonde, msifanye. Njia sahihi, mjipange, tuchague viongozi wa sisi, na mimi nina imani kabisa kwamba viongozi hawa watatuvusha taifa hili.